Mara baada ya kifo cha Mzee Ali Kibao wa Chadema, maneno mengi yamezungumzwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Hata Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amezungumzia na kwamba inahitajika ufanyike uchunguzi wa kina na apate taarifa wahusika ni kina nani. Sasa basi, Tundu Antipas Lissu, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, hii leo amefunguka. Nimetazama interview moja ambayo amefanyiwa na Jambo TV akiwa maeneo ya airport. Amefunguka mazito kweli kweli. Amepinga kauli ya Mheshimiwa Rais ya kwamba haitakikani polisi na idara ya usalama kufanya uchunguzi kwa sababu wao ndio washtakiwa namba moja. Nitakwenda kunukuu maneno ambayo ameyazungumza Tundu Lissu. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, wacha niangaze kile ambacho amekizungumza Tundu Lissu alipokuwa akifanywa mahojiano na Jambo TV. Sasa nanukuu kwa swali ambalo aliulizwa na mtangazaji kuwa rais ametoa wito wa uchunguzi ili aweze kupata taarifa. Majibu ya Tundu Lissu yalikuwa ni kama haya: vyombo vya usalama ndio watuhumiwa wa kwanza, idara ya usalama na polisi watajichunguzaje wenyewe wakati wao ndio watuhumiwa namba moja? Hivyo haiwezekani wakajichunguza wenyewe, inabidi vyombo vyenyewe vya usalama vichunguzwe, sio vyenyewe ndio vichunguze. Na akasema kwamba zipo taasisi za kimataifa zinazoweza kuwachunguza ama kuchunguza vyombo vya usalama, lakini sio vyombo vya usalama vijichunguze wakati wao ndio washtakiwa ama washukiwa namba moja katika matukio ambayo yanaendelea hapa nchini Tanzania, hasa katika kifo cha Mzee Ali Kibao. Kwa maana Lissu hajaafiki kwamba polisi waweze kuchunguza wakati wao ndio wanashukiwa ama wanatuhumiwa na ndio watuhumiwa namba moja kwa maneno ya kwake Lissu. Wewe maoni yako ni yapi mtazamaji wa Bongo Super Media kwa kile ambacho amekizungumza makamu mwenyekiti wa Chadema? Andika hapo katika sehemu ya comments.